Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Na kama unavyoona hii mara ya kwanza kwa Iringa na tumeona amsha kama hivi. Nafikiri tarehe hiyo tarehe 7 mwezi wa 8, wakazi wa Iringa wote na wale ambao hawako Iringa na wanataka kushiriki mashindano haya tunawakaribisha waje. Nafikiri kitakachotokea watajua.
Tutajie faida tatu za marathon ambayo inafanyika Iringa.
Faida tatu za marathon, mojawapo ni kwanza kujenga karibu na familia, kwa sababu hiyo siku itashirikisha watu wengi mbalimbali. Na lakini la pili tunazungumza kusimamisha afya katika mwili wa binadamu. Swala la afya au swala la mazoezi ni jambo la muhimu sana sana kwa binadamu yoyote, na ndio maana tuko hapa. Lakini pia tutafurahi pamoja, wale tutakaoshiriki tutafurahi pamoja kama familia ya Asas na watu wengine wote.
Joti ni mmoja wa mchekeshaji bora sana kwa muda mrefu ameweza kufanya kwenye vitu vitatu ambavyo hatujui kuhusiana na Joti.
Asema mpaka vitatu, tunaweza kuzungumza tu kimoja. Kikubwa ni kujitunza, kujipa thamani. Usipojipa thamani usitegemee kama kuna mtu yoyote ambaye atakupa thamani kwa ulichonacho au unachokifanya. Kwa hiyo kujitambua, kujipa thamani, lakini pia kuwa mwaminifu na unaofanya nao kazi. Siku zote kudeliver kazi nzuri kwa mtu ni rahisi yeye kukuzungumzia vizuri na pia hata kuweza kutafuta kushawishi watu wengine kufanya kazi na wewe kwa sababu una deliver kazi nzuri. Kwa hiyo kujitunza na kujua thamani ya kazi yako pia hivyo.
Tumeanza kwenye The Comedy, tukaja Original Comedy, lakini baadaye kundi likasambaratika. Haikuumizi kuona wasanii wenzako wengi wafanye vizuri kama ilivyokuwa kwako wewe?
Hainiumizi, lakini pia sisi tumesambaratika. Sisi tuliamua ku change kwa sababu wakati tulipoacha hakuna aliyetegemea. Hata tulipoingia katika game hakuna aliyetegemea. Kwa hiyo sisi tuliamua kwamba sasa hivi tutafanya kwa mtindo huu, lakini baadaye pia tutarudi kwa utaratibu wetu sisi. Yeah. Kwa hiyo swala la mtu kuamua kama kuendelea au kutokuendelea ni maamuzi yake mwenyewe. Yeah. Na ndio maana mimi naendelea na kuna wengine waendelee, lakini wale wanaendelea wengine wanafanya mambo mengine na mnawaona.
Kuna watu wanajiuliza tofauti wa Nishai na Joti ni nini?
Tofauti wa huyu ananichanganya. Umeona? Au tofauti wa Joti na Nishai. Nishai ni character nyingine ambayo imeongezeka katika kama ambavyo anafanya Joti. Unaelewa? Ni ongezeko wa character zingine kama ambavyo unaziona. Na wewe unafahamu mimi nina character nyingi nafanya. Kwa hiyo ile ni moja ya ongezeko wa character ambazo zilizopo zikaongezeka kama ambavyo unaziona. Ndio tofauti huo. Yeah.
Kwa sababu waigizaji wengi sana, wachekeshaji na wanafanya vizuri sana. Ni mmoja wa wachekeshaji ambao Joti wanakuvutia sana kwa kipindi hiki.
Yes. Ya mimi kwa sababu ya yes, kama nilivyokuambia, ukijitunza, ukijua thamani ya kazi yako, lakini pia kutakuwa na role model ambao wanakupenda, ambao walikuwa na dream ya kuwa kama mtu fulani. Yes, ndio najua kuna wako ambao wanapenda ninachokifanya, lakini pia wanafanya kile ambacho nafanya mimi pia. Yeah.
Lakini sasa hivi vijana wengi wanajipa majina makubwa sana. Tunaona kuna making wa comedy, kuna marais wa comedy. Unalisemea nini ikiwa kama ni legend katika tasnia ya comedy?
Swala la mtu kujipa jina, hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba usijipe jina hilo. Lakini kujipa jina maana yake inaendana na kazi. Kwa hiyo kazi ndo itadepend mtu anapokuangalia. Anayekutazama ndio anajua na ndio jukumu lake kujua kwamba huyu anachokifanya je, kinaendana na kile na jina analoliita. Kwa hiyo kujiita mtu jina, anaweza kujiita jina lolote. Sawa, vyovyote vile, hamna sehemu iliyopingwa kwamba lazima uandike hivi au useme hivi. Kwa lakini anayekutazama ndio yeye anajua kwamba huyu anachokifanya na cheo anachojipa labda ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo mtu kujiita ni mimi ninavyoona.
Tuna kiu mashabiki zenu, tutegemee kuona hivi karibuni mnarudi tena The Comedy kwenye hata kichekesho kimoja
Kama una kiu kunywa maji. Kama una kiu kunywa maji. Ila
ya kuona kina Makubanga, Wakrigan, Joti, Mpoki.
okay. Utawaona kwa sababu kuna wengine wanafanya mambo yao mengine tofauti na ninachokifanya mimi, na kuna sisi ambao bado tunaendelea na hii kazi, lakini sio kwamba sina mambo mengine ya kufanya nafanya, lakini hiki nimekipa kipaumbele kwa sababu ndio kitu ambacho kinanitambulisha na ndicho ambacho nilicho introduce au ku entertain katika kazi yangu. Kwa hiyo kama una kiu utakunywa maji, lakini utakuja tukurudi.
Tutegemee katika mbio za marathon kumshinda Steve Nyerere.
Steve mdogo sana kwenye swala la mbio na mimi. Mimi nakimbia mwanangu. Mimi nakimbia mifumo ile ya mwizi. Yeah. Steve mdogo sana, Steve ana pumzi.
Steve ana pumzi na mimi na pumzi, mimi nafanya mazoezi sana na nakimbia. Yes.
Au ukijua rafiki yako ni snitch, wewe unachukua maamuzi gani?
Da, jomba, hebu niulize swali ambalo liko kwenye point yetu. Snitch unaachana naye tu. Kama ukijua, unaachana naye.
Achana naye. Vitu gani labda uvipendi mtu akutumie katika text?
Ina depend lakini kwa sababu mwingine anaweza kukutumia kitu ambacho yeye hakipendi, lakini kwako ikawa ni elimu. Kwa sababu hamna binadamu ambaye iko mkamilifu. Unaweza ukatuma swali au ukatuma maoni au ukanitukana, lakini tukana yako kwangu ikawa ni elimu, kwa hiyo nikajua sehemu ambayo nimekosea. Yes, lakini snitch ukimjua unajitenga naye tu. Yeah.
Na ukimkuta mshikaji wako anakusema, wewe unachukua maamuzi gani?
Eh?
Ukimkuta mshikaji wako anakusema, akana mshikaji mwingine anakusema labda.
Nimemuona ananisema.
Yeah.
Si ndio anasema hivyo. Na mimi namuona tu kama ananisema.
Inaisha kutokea labda unamsema mtu na kufuma unamsema kwa mtu.
Kwenye kazi zangu aina uigizaji ndio wanafanyaga hivyo.
Lakini nje ya kazi.
Nishatokea kusema mtu, mimi binadamu lazima useme. Kumsema mtu kwa mazuri pia unamsema kwa mabaya, kwa maana kujifunza. Kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza akasielewe. Unaweza ukamsema mtu mwingine ambaye hayupo hapo karibu, si ndio? Unamzungumzia mtu, lakini huyo aliyokuwa naye ambaye unamhadisia pia unampa elimu ya kile alichokifanya yule kama kiko wrong. Watu wanaangalia upande mmoja tu kwamba unamsema mtu kwa mabaya, no, lakini unaweza ukasema mtu kwa hayo mabaya kikawa elimu kwa yule ambaye yuko naye karibu, akajifunza kwamba fulani kafanya kitu kibaya. Na tunajua kuna watu so hawa tuliokuwa nao duniani huko, watu waliopita, kuna watu wana mifano mibaya. Ukimwangalia unajua fulani alifanya vibaya. Kuna kina nani hao tunazungumzia kina kwenye vitabu vya dini, hawa nani? Kina Firauni. Unaona kabisa hawa watu wako kwenye mifano mibaya na walichokifanya kinajulikana. Kwa hiyo unamsema mtu akiwa hai, unamsema mtu akiwa ameshatangulia mbele ya haki, lakini kumsema mtu pia ni sehemu ya elimu kwa yule unayeongea naye juu ya huyo mtu unayemzungumzia. Mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo kibezi upande mmoja unaweza kuona kweli watu snitch au hivi na hivi, lakini kuna elimu pia. Na ndio maana kuna vitabu, kuna watu ambao hawajui lakini unawasikia na wameandika kwenye vitabu kwa mabaya yao. Yes,
Nguo gani labda tuwezi kumkuta Joti kaivaa?
nini?
Nguo gani hatuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Kuivaa. Sijajua unamaanisha nini, lakini mimi nguo ambazo nazipenda hizo unazoniona nazo. Kwenye kazi kuna aina ya karakta ninazovaa na lazima kuna mavazi nitayatumia.
Tukiachana kwenye kazi, labda nje ya kazi, nguo gani hatuwezi kukuta umezivaa? Labda jinsi ya kubana, vipensi hivyo.
Kuna vile vipesi vya kubana, yani vile kuna vile vya kubana sana. Yaani unajibana mpaka putuli inaonekana. Kwa hiyo sipendi kuvaa vile.
Vile kama vile vipensi anavaga Mwijaku.
Ambao umesema wewe.
Nimekuuliza tu mimi.
Sijai kumuona kivaa ila
Una post nyingi kazipost katika ukurasa wake wa Instagram, nini zipo hizo pensi?
kama yeye sasa. Wewe umeniuliza mimi napendelea kuvaa ambacho kitu ambacho sipendi kuvaa.
Tumetolea mfano.
Mimi sizungumze mfano wakati mtu mlengo ambao unamkusudia unamjua yupo, kama uulize.
Comment gani labda uipendi mtu comment katika ukurasa wako wa Instagram au na pamoja na YouTube?
Mimi narudia kuambia kwamba comment yoyote comment kwenye page yangu, lakini najua kila comment inakuwa na makusudi. Anaweza mtu mwingine akawa, kwa sababu sisi ndio wasanii ambao tunasifika kusifiwa kwa kutumia lugha ya matusi. Yaani mtu akusifii kwa kuambia tu, mwanangu wewe bwana unafanya vizuri. Kuna mwingine anatumia tusi ndio inakuwa kama ndio sifa. Kwa hiyo sisi ndio wasanii wale tunaongoza kwa unatukana ndio sifa, unajua eh? Ndio hivyo ndio tunaishi hivyo. Kwa hiyo
Isha kutokea umemblock mtu?
yes, ishatokea.
Alikufanya nini labda?
Binadamu sisi tuna mapungufu, kuna kitu kikizidi sana unaweza ukafanya maamuzi kwamba unaweza unasema tu mimi sihitaji kumuona huyu mtu.